Ilmu kama hii ya tazkia ni ilmu muhimu kama tulivyoelezwa na Sheikh Abdul Fattah, na lilasaf ni kuwa yenda ikizidi kuachiliwa siku nyingi inaposomwa, na ilmu ambayo kwamba kila mmoja kwa hakika anahitajia. Lakini la muhimu zaidi kama tulivyotangulia kuambiwa ni kuifanyia kazi, isibaki imesomwa imeachwa hapa. Na ilmu ambayo kwamba kwa sababu ni tazkia, na ilmu ya kutakasa, ya kusafisha moyo. Kwa hivyo kile tunachokisoma twende tukakifanyie kazi, wala isiwe lengo ni kuwa tusoma ilmu hii tuwe mawali ama tupate kuona makarama. Tumeambiwa al-istiqama a'dham karama, istiqama ndo karama yenyewe kubwa. Bali hata kwa wenyewe mabwana wanasema zile karamati zinakuwa mwanzo wa njia. Zile karamati zile, sikia mtu sijui amfanyikiwa hili, ankwenda sehemu ya mbali kwa hatua chache na nini, kwa wa mwanzo. Moja katika ahlullah alikuwa anapewa habari ya moja, akaambiwa mashallah, umesikia habari ya fulani alikuwa safarini kwenye jangwa akaishiwa na chakula. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akamgeuzia jangwa lote likawa chakula. Ile jangwa lote likageuzwa likawa chakula. Ile bwana akasema abdun turufiqa bi, ni mja mfanywe wepesi, maskini hawezi kuvumilia chakula ama kuvumilia njaa, mpewa chakula. Na ikiwa Mwenyezi Mungu Banu Israila wateremshia maida, kuna uzito gani kumja katika waja wake jangwa akamgeuzia chakula? Asema ni mja amfanywe wepesi, tuna sahali. Lakini lau angekuwa amefika makamu za mwisho, angekuwa yuko katika daraja yut'imuni rabbi wa yasqin, Mwenyezi Mungu ndo ananilisha na ananinywisha. Kwa hivyo tufanyie kazi kama murid, uwe mutawadhi murid, uwe utaizika nafsi yako, usipenda shuhra. Watu wote watakuwa sawa kwako, sitofautishe watu katika muamala wako na wao kwa sababu ya vile wanavyoamiliana wao na wewe. Sheikh Maruf Abu Jamal katika maulama wakubwa wa Hadramaut alikuwa akisema, atakayenibusu mguu na atakayenipiga kichwa wote watakuwa sawa kwangu. Lao atakuja mtu anibusu mguu na mwingine aje anipige kichwa, wote watakuwa sawa kwangu. Swali ni kuwa mimi na wewe, watu wawili hawa watakuwa sawa? Ama yule atakayetubusu mguu tutambeba juu ya kichwa, tuheshimu bana, njua kiwango chetu na nini, na yule atakayetupiga kichwa ndo kufa kutozikana kama tulivyoambiwa. Ndo miamala ndo ilivyo kwa sasa. Mashallah fulani bana akiniona unibusu na mkono, kwani kubusiwa mkono ndo mankaba, ndo ushafika? Ndo tunasema sasa. Mtu umeona karama chache, umeona wewe ushakuwa wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanafunzi anamfuata shekhe lake, amwambia alhamdulillah, jana mmemuona mtume, mmemuota mtume. Si jambo dogo, karama kubwa kumuota mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe lake kwa sababu ataka kumlea, ataka kumpa malezi, amwambia Abu Jahli alimuona live, wewe umeona ndotoni. Yani ikiwa yule alimuona live na haikumwathiri, shona alibakia vile vile katika kufri yake. Yani usione ushafika, usiona ukaanza sasa kuwatazama wengine kwa jicho la dharau, ukajiona wewe ndo wali, hakuna kama wewe. Shona tarbia yao. Na wenyewe wasema idha muddatil yadu litaqbil walam yuraa fiha aljalil falqat'u fi haqqiha qalil. Ikiwa mkono utanyoshwa kwa ajili ya kubusiwa na asichungwe Mungu, weza shekhe akampa mwanafunzi wake, mzazi akampa mwanawe, Lakini kama hukumchunga Mungu katika ule muamala, ukafanya kwa sababu ndo onekane wewe ndo bwana mkubwa, asema falqat'u fi haqqiha qalil, bora kukatwa mkono au faya takuwepo katika huu ulimwengu. Kwa hivyo sisi ilaka yetu na nani? Walam yuraa fiha aljalil. Hata kama utatangulizwa, utapewa nafasi, utatukuzwa na nini, wewe muamala wako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wajijua vizuri, bali insanu ala nafsihi, wewe wajua nafsi yako vizuri. Na angalia Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas mwenye ratib. Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas siku moja akitembea njiani, kwa bahati mbaya kuna jamaa amerusha juu ya nyumba, amerusha jivu, majivu yamemrukia Habibi akamchafua. Amevaa vizuri, enda zake darasani. Waliokuwa karibu na yeye wakakasirika, wataka kupanda kule juu, wamteteshe, wamkaripie yule aliyerusha. Habibi akawazuia. Angalia, walam yuraa fiha aljalil. Angalia somo analotupa Habibi, anawazuia, kisha anatokwa na maneno mazito, anawaambia man istahaqqa an-nar fasuliha ala ar-ramad famin haqqihi yarda, anastahiki kuchomwa na moto, kisha Mwenyezi Mungu akamkhafifishia, badala ya kumletea moto mchome, akamteremshia majivu. Haki kwake ni aridhie kwa Mwenyezi Mungu amemkhafifishia. Yani mimi mchafu, mimi nina madhambi, mimi ninachostahili ni kuchomwa, lakini Mwenyezi Mungu amfanya nini? Ameniteremshia jivu badala ya moto. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikhafifishia. Nani katika sisi ana mtazamo huo? Kwa kitu kimekuja kwanza kwa mimi ni mapungufu yangu mimi, ilaka yangu na Mola wangu. Mwingine hawana adabu, hawana heshima, hawaheshimu maulama, hawajui sisi mawali wa Mwenyezi Mungu. Tutafunga watu mikojo, tutafanya nini? Ushaona, watu wanaanza kutangaza vita. Kwa hivyo murid hataki watu maovu. Murid anatengeza hali yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia, Sheikh la mashekhe zetu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, bwana Sheikh la shekhe letu Habib Umar, kuna bwana mmoja anaishi Makka, asema siku moja niliudhiwa, kuna mtu ameniudhi siku nyingi sana. Siku hiyo akavuka mpaka katika kuniudhi. Asema nikatia nia nitaswali usiku, swala usiku nimwapize mimi. Nitamka usiku ni swali na nimwapize bwana kama yule. Asema kabla ya kulala imekuja simu, nikishika ni Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, hana namba yangu, sijui anatoa wapi. Asema nikishika simu Habib anambia ya fulan, yaqulun alwali, asema wenyewe wanasema wali man yudkhilu an-nasa aljanna la man yudkhilu an-nasa an-nar. Wali ni yule ambaye kwamba anaingiza watu peponi, sio kuingiza watu motoni, sio mwenye kuwapiza watu mwisho wao kwa motoni. Asema karatib Fatiha, akafunga simu. Asema kakaa kujiuliza, nani haswa anjuaje kama mimi kwanza nina mawazo hayo kuamka usiku? Huo ni mlango mpana, tusingie huko. Lakini nasema kuanzia siku hiyo sikufikiria, wacha kuwapiza mtu, sikufikiria hata baya lolote kumuudhi. Ndio mwenyewe maulama wanasema kwa kizungumziwa katika Quran, abrar abrar abrar, waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema albar ni yule ambaye kwamba hadhuru hata dhar, yani hata kiumbe kidogo kabisa, hata chungu hakidhuru. Kwa hivyo kinachotakikana kwangu mimi na wewe kama murid ni kutakia waja wa Mwenyezi Mungu mazuri na mema, tusuluhishe sisi nafsi zetu na Mwenyezi Mungu kwa baraka ya maneno ya mabwana wakubwa na vikao kama hivi ambavyo kwamba wenyewe maulama wanasema ni kama ardhi iliyonyeshewa na mvua. Ikiwa ni mchanga rutuba mzuri utatoa mazao, la ikiwa si hivyo ni mawe makavu yatasafishika kutokana na vumbi, lakini faida haikosekani. Kwa Mwenyezi Mungu na sisi asafishe inshallah nyoyo zetu kwa baraka ya majlis kama haya.
Mtatusamehe kwa kurefusha, wal afwa minkum.